Rakapo. Very important to understand this. My brother, if you want to be safe spiritually, yes, you need to protect your mind. Yes. Uwe na Mungu katika fahamu zako. Atusaidie Mwokozi, mfalme na mwamba na nguvu zetu Yesu Kristo aliye hai. Haleluya sana. So, hapa mfalme Nebukadneza anatoa oda. Yes, Nebukadneza ordered Ashpenaz kuchukua watu maalum. Kitu cha kwanza ili kuondoa umaalum wao, kuanza kushughulikia ule umaalum wao, wafundishwe kwanza elimu na lugha ya Kikaldayo. Kama kuna mtu anaelewa, rakanda rabashaka. Nasema hivi, yani kitu cha kwanza ili ule umaalumu wao uondolewe, wafundishwe kwanza elimu na lugha ya Wakaldayo, maana bila hivyo hawawezi kuondolewa ule umaalumu wao. Hey. Haleluya. Sikia wewe katika jina la Yesu ya kwamba kama ufahamu wako haujashughulikiwa, moyo wako hauwezi kupatikana. Kama ufahamu wako haujashughulikiwa, maisha yako ya rohoni hayawezi kupatikana. Kama ufahamu wako haujashughulikiwa, maisha yako hayawezi kutekwa.